Sasa tuende kwenye ujumbe wa leo. Kwenye ujumbe wa leo. Asante. Wengine nadhani nitazungumza wakati mwingine. Andika ujumbe wa leo ambao ni mfululizo nadhani wa semina sasa ya wiki nzima. Maombi ni ufunguo wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Maombi ni ufunguo wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Ni ufunguo wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Maombi ni ufunguo wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Tumekuwa na mfululizo sasa tukijifunza juu ya maombi, lakini pia nakumbuka hata mwanzo. Sasa niende kwenye ujumbe wa Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa tunaweza tukaanzia 16 mpaka 22, lakini mimi nitakuwa nazungumza mistari miwili tu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nitakuwa nazungumza mistari miwili tu. Nitakuwa nazungumza mistari
Habari ya moto.
Bwana asifiwe sana.
Manake kuna vitu vinapofanyika vinachochea moto, na kuna vitu vinapofanyika vinazimisha moto. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu, moja ya kitu ambacho kinavyofanyika kinazidi kuchochea moto ulio ndani ni maombi. Bwana asifiwe sana. Manake Roho Mtakatifu kinampa nafasi ya kutenda kazi kwa urahisi. Roho Mtakatifu anapewa milango ya kudhihirisha vile vipawa na huduma zilizo ndani yako. Kuna vitu umevibeba ndani yako. Ikiwa hutakaa kwenye maombi, manake kuzilika kwake ni ngumu sana. Sasa Paulo anajaribu kuzungumza na watumishi wa Mungu hawa kwamba jamani, pamoja na hayo yote, ombeni bila kukoma, lakini pamoja na hayo msimzimishe Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Manake viko vipawa, ziko karama na huduma zimewekwa ndani yenu, msizimishe. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa mjibu sasa wa kuvifanya vitende kazi, anasema ombeni bila kukoma, msiache kuomba. Bwana asifiwe sana. Na huo ndio ufunguo wa karama na huduma ili itende kazi. Ni ufunguo wa zile karama zilizotiwa. Kuna karama 9 zile tunazosoma, lakini pia kuna zingine zaidi ya hizo 9. Bwana asifiwe sana. Hizo karama ili zitende kazi, lazima tukae katika maombi. Lazima tujiweke katika maombi. Kama hawa ndugu zetu walivyokuwa wanaaswa na Paulo ya kwamba ombeni bila kukoma. Maana yake ukishifti nje na hapo, msipoomba bila kukoma mtakuwa mmemzimisha nani? Roho Mtakatifu. Sasa ukija kwa karne za nyuma kidogo, kanisa maombi ilikuwa ndicho kipaumbele. Lakini kuanzia karne ya 20 watu wakaona maombi ni kama kitu ambacho ni addition. Bwana asifiwe sana. Kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikawa kikafanyika au kisi. Lakini nyuma kulikuwa na ulazima wa maombi. Kila anayeitwa Mkristo, kila anayeitwa Mpentekoste, kila anayesema nimemfuata Kristo, Kristo aliyeshinda milimani, aliyekuwa anaomba, aliyekuwa anafanyaje? Anaomba. Walijiwekea ulazima wa kukaa kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Na ndo maana kila mahali kabla ya mtu yeyote hajachipuka, nikwambie chanzo cha kwanza mpaka unamuona amechipuka katika Mungu, ikiwa ni huduma, karama na vipawa, ni kitu kinaitwa maombi. Bwana asifiwe sana. Yesu kabla hata hajaanza kukimbizana na huduma, cha kwanza alienda wapi? Manake anatamani kutuonyesha kuwa maombi ndiyo ufunguo wa vile vitu tulivyovibeba ndani. Tuna huduma ndiyo, wala hakuna asiye na huduma.
Na ikiwa huijui huduma, kaa tu kwenye maombi, wala sio discussion nzito. Kaa kwenye maombi, anza kumtafuta Bwana. Ghafla utaona we mwenyewe uko kwenye huduma, unakuja kutambua uko kwenye huduma mbeleni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tayari ushakaa sehemu ambapo ndio ufunguo halisi unaofungua na kumruhusu Roho Mtakatifu, hata kama hajakwambia wewe ni nani, lakini ile huduma ya ndani yako ianze kutoka na aanze kuitumia. Ghafla unaanza kuona moto unawaka ndani yako, unaona kabisa kuna jambo inabidi nilifanye katika ufalme wa Mungu, kuna mambo inabidi niyatimilize katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Umeruhusu Roho Mtakatifu atende kazi kwa njia ya maombi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukienda kokote, ikiwa ni kwa mitume, mitume walienda wakakaa Yerusalemu, maombi kwanza, baada ya hapo ndipo wakatoka. Bwana asifiwe sana. Kwa vitu vingi tunavyotamani vitoke nje ambavyo vimewekwa na Mungu ndani yetu. Nje na hizi karama na vipawa, viko vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu. Wengine ni sauti ambayo inaonekana kama ndogo sana ya kufanya mambo fulani katika ufalme wa Mungu. Wengine ni vitu tu vinavyohusiana na maisha yao. Nacho kile ni kipawa cha Roho, yani Roho Mtakatifu amekiachilia yeye mwenyewe. Unajua wakati mwingine watu wanajaribu tu kuchanganya, lakini kitu kinaitwa karama ni zawadi. Bwana asifiwe sana. Manake ni kitu ambacho hakitokani na mwanadamu. Wazo tu ambalo linakuja ndani yako halitokani na mwanadamu, hiyo ni karama, ni zawadi. Bwana asifiwe sana. Manake tunavyozungumza karama kwa Kiingereza tunasema gifts of Holy Spirit, yani zawadi za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza ukapewa zawadi usiifungue, na ile zawadi usijue hata ni kitu gani. Bwana asifiwe sana. Na njia pekee sasa ya kufungua vile vitu tulivyowekewa ndani. Wewe ni mtu ambaye umebeba vitu vingi sana na vya ajabu sana ambavyo amewekeza Mungu ndani yako, lakini ufunguo pekee ni maombi. Unaweza ukaendelea kubaki hivyo hivyo ikiwa hautakaa katika maombi. Wewe utakuja kujigundua, kumbe mimi sikujijua, ikiwa utaomba, na kuna vitu bado vitakuja kufunuliwa mbeleni. Kwa majira haya unaweza ukajiona ni mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa nikijikita tu kwenye karama ambazo tunazungumza 9, ambazo mara nyingi tunafundishana ili zitende kazi: karama ya miujiza, karama ya imani, karama ya neno la hekima, yani mafunuo ya kimbingu. Lazima ujiweke katika mstari wa maombi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima ukae kwenye maombi, na hakuna mlango ambao huwa unafunguka bila ufunguo, na hakuna vitu vinaweza kufanya kazi katika ulimwengu wa roho bila ufunguo. Sasa ufunguo tu nje na ufunguo wa kuruhusu utendaji kazi wa Roho Mtakatifu, ufunguo wa pekee wa ulimwengu wa roho hasa wa nuru ni maombi. Manake ndio huo unafungua vitu na unaweza ukavifunga vitu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu utendaji kazi ikiwa ni wa adui, ujue